Alizungumza siku moja mzee wetu mmoja katika wazee wa hikma, baba yake huyu Al-Akhi Abu Jafar, mzee mmoja tu mzee Abdurrazak, alizungumza maneno fulani ya hikma, alikuja nyumbani kwetu. Mimi nataka na mimi nikupeni zawadi ya maneno hayo, maneno ya hikma kutoka kwa mtu mwenye hikma. Alhikmatu dhalul mu'min aina wajadaha falyakhudha, hikma imempotea mu'min, popote atakapoipata aichukue. Yule mzee alisema hivi, kwa namna maisha ya tunavyoishi, hii dunia ina masaa, hii siku ina masaa 24. Nisikilizeni vizuri kwenye nukta hii, eh? Hii siku ina masaa 24. Masaa 12 ya mchana ni ya kwako wewe katika kutafuta dunia yako, na yale masaa 12 ya usiku yale yanahusu familia yako. Unaona? Kwa hiyo ukichelewa kurudi nyumbani ukafika saa 5 saa 6, ukiwa unahojiwa na mkeo usiwe mkali, toa maelezo yenye kueleweka tu. Unaona? Toa maelezo yenye kueleweka, usiwe mkali, ana haki ya kuhoji hivyo. Haiwezekani mke mwenye kujitambua mumewe amerudi nyumbani saa 6 asimuulize mume wangu kulikoni, mbona leo umerudi saa 6? Mwanamke mwenye kujitambua haiwezekani kunyamaza katika jambo hili. Na anapokuhoja kusudii kwamba labda ulikwenda kufanya uchafu, kwamba anakudhania dhana mbaya, si hivyo. Ajue kama umepatwa na shida gani na nini na nini. Lakini pia akatuwekea akiba yule mzee katika hekima yake. Siku nyingine anapotokea matatizo kama haya, vile vile unaweza ukabeba take away, ukanunua chips na kipande cha kuku kama mfuko unaruhusu, ukabeba unapeleka nyumbani, unakuwa mpole kwa sababu wewe ndio mwenye makosa siku ile. Alituambia maneno haya, na sisi tulipoyapima tumeona ni maneno ya kweli. Kwa hiyo na tunapenda pia nimalizie mazungumzo yangu kwamba itakapotokea sisi tukawakosea wake zetu tujishushe, na ikiwezekana pia tutafute na angalau hata zawadi ya kupeleka nyumbani, kwa sababu sio kwamba kila siku wanawake wao ndio wanakosea. Sijui naeleweka vizuri eh? Iwe hivyo, tusiwe na zile hali za kiubabe ubabe na kiutemi utemi, ndoa iende hivyo. Na kuna watu wengine miongoni mwetu nani, vipi mimi naweza nikaoa nikaacha asubuhi jioni nikaoa. Watu wanazungumza hivyo. Ah, sio hivyo. Sio hivyo.